Kwenda juu ya mlima Kilimanjaro kwa kutumia ndege, tukauzunguka mlima si chini ya mara 5-6 na kuchukua picha. Hali ya mlima wetu kule juu sio nzuri, ile theluji inayayuka na mlima unamong'onyoka. Sasa tusipotunza huku chini tukapanda miti ya kutosha, na Kinapa mwakani nadhani wana miche zaidi ya 1000 inakwenda kupandwa kule, au 100,000 inakwenda kupandwa kule. Niwaombe wananchi, twende tutunze yale maeneo. Shughuli zetu muhimu, lakini na mlima ule pia ni muhimu kwetu kama taifa. Kwa hiyo tutunze mazingira ili mlima wetu ule uweze kuwepo na ubaki na hali yake kama ulivyo, au theluji iweze kurudi kule juu, ili uwe na sifa ile ile inayotuletea sifa ulimwenguni na inayotuletea wageni wengi sana. Vinginevyo tukisema turuhusu tu watu waingie, sifa ya mlima ile inapotea, na Tanzania kuwa ina mlima mkubwa ndani ya ulimwengu, nayo sifa hiyo tutaipoteza. Kwa hiyo hili tutalifanyia kazi la nusu maili, tuone jinsi wananchi wanavyoweza kukaa, lakini na hifadhi iendelee ili mlima wetu ule usipoteze hadhi.
Tukutane kwenye maonesho ya 6 ya bidhaa za viwanda kuanzia tarehe 3 Disemba mwaka 2021. Wote mnakaribishwa.
Hii leo tumefika makao makuu ya nchi, hapa ni Dodoma. Hii leo tumefika katika kiwanda cha Pyxus Agriculture Tanzania, kiwanda kikubwa ambacho chenyewe kimejikita katika uzalishaji wa mafuta ya kupikia. Wao wanazalisha mafuta bora kabisa ya Golden Harvest. Miongoni mwa mafuta bora kabisa ya kupikia yanazalishwa hapa nchini Tanzania na kiwanda hiki cha Wazalendo, ambacho ni kiwanda cha Pyxus Agriculture Tanzania.
Mimi Fulgence Anton ni mtaalamu wa kemikali na udhibiti ubora. Natumia bidhaa ya Pyxus. Nunua bidhaa ya Tanzania, jenga Tanzania. Tukutane kwenye maonyesho ya bidhaa za viwanda Tanzania mwezi wa 12.
Tumia bidhaa za Tanzania, jenga Tanzania.